Ni afueni kubwa kwa Wakenya baada ya tume ya kudhibiti kawi nchini Kenya ERC kupunguza bei ya gesi ya kupikia. Hatua hii imepokelewa vyema na Wakenya wengi huku gharama ya maisha ikiendelea kumsonga Mkenya wa kawaida baada ya mswada wa fedha kusomwa bungeni mwezi uliopita. Beryl Akinyi ametuandalia taarifa hiyo.
Bei za jumla zimepungua kati ya shilingi 300 na 700 kwa kujaza silinda za gesi za kilo 6 na kilo 13 mtawaliwa, na kupunguzwa huku kunakuja baada ya serikali kuahidi kuondoa kodi zinazotozwa kwenye gesi katika jitihada za kuondoa matumizi ya kuni kama nishati.
Hapo 3 months ago nilikuwa nainunua 1500. Imereduce but imereduce kidogo. Na expect ikuwe around hapo 800.
Nilikuwa nauza mtungi kama mtungi 5 ama mtungi 4 per day, lakini saa hii unapata wakati ngasi imeteremka nauza mtungi kama 8, mtungi 7, hivyo mtungi 10. Yaani tuseme kwa hivyo imekuwa faida mzuri kwetu mtungi ya gasi kuteremka.
Punguzo hili jipya la bei ya gesi ya kupikia ni habari njema kwa watumiaji. Linadhihirisha uwezekano wa mabadiliko chanya na kutukumbusha kwamba juhudi pamoja zinaweza kuleta matokeo mazuri. Tunapopitia kipindi hiki kigumu, punguzo hili la bei ya gesi linatuletea matumaini na kuahidi mustakabali wa gharama nafuu zaidi kwa kaya zote nchini. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.